Furaha lakini hawana upendo. Wapo watu ambao ni wapole lakini hawana kiasi. Wapo watu ambao ni wema lakini hawana fadhila. Hilo tunda halikutokana na Roho Mtakatifu. Ni tunda ambalo linakuwa linaweza likapatikana hata kwa mtu mwingine, hata kwa mchawi na mganga wa kienyeji. Vimganga wa kienyeji wakimpelekea kuku anaweza kuwa na furaha. Peleka jogoo kwa mganga wa kienyeji, jogoo kubwa, jogoo nzuri nzito, mganga atafurahi, atacheka, atacheka. Ni furaha ya Roho Mtakatifu hiyo? Ni furaha bandia, sio? Sasa kwa nini nalijumulisha hili lote kwa pamoja kwamba ni tunda moja? Iko hivi, nikupe mfano rahisi ambao utanielewa. Hivi chungwa kabla hujalimenya, si linakuwa unaweza ukalishika hivi? Unalishika chungwa zima. Ningeweza kuleta chungwa hapa ili likiwa na maganda, alafu tulimenye hapa. Tukishalimenya kule ndani utakuta lina vipisi, kuna tumistari, si ndio? Kuna tumistari kule ndani kwenye lile chungwa lote kulizunguka chungwa zima. Sasa ukilipasua hivi linaweza likachanika tu vizuri hivi, huku kukabaki vipisi na huku kukabaki vipisi. Na ukipenda kuchomoa kakipisi kamoja tu kakichane mle ndani, tuseme lina vichane, ukatoa kakichane kamoja tu kachungwa, alafu kanywa ukanyonya wakati lingine liko kule, si ni kitu kinawezekana? Sijui kama mfano huu umenielewa vizuri. Au mfano wa kichane cha ndizi. Ndizi katika mkungu kunakuwa na vichane. Mkungu ni mrefu. Mkungu ule katika urefu wake kuna kichane cha kwanza kimekaa kama duara, cha pili, cha tatu upande ule, cha nne, si inategemeana na ukubwa wa ile ndizi. Ule mkungu una vichane. Unaweza ukatoa kichane kimoja ukakiweka pale na bado mkungu ukabaki na vichane vingine. Lakini mfano wa chungwa nikurudishe hapo hapo kwamba ni mfano mzuri pia. Lile chungwa utakapopasua kakichane kamoja mle ndani, ukanywa yale maji yake, yatakuwa na utamu ule ule kama utakapochana cha pili, kichane cha pili ukanywa, yanakuwa yana maji yale yale. Kama hilo chungwa ni tamu, ni tamu tu. Haleluya. Lile chungwa litabaki kuwa ni tamu tu. Halibadiliki kwamba kakipisi fulani au kakichane fulani au ndizi fulani zote zimeiva. Ndizi fulani ndani ya kichane kimoja, kichane chenye ndizi moja moja, ukihesabu labda ziko 10. Ukachukua ndizi moja hivi ukaimenya, ukala, utakaporudia ya pili kwamba hii itakuwa na ladha ya pilipili, haitokei hivyo, si ndio? Zote zinabaki kuwa na ladha ya ndizi, zote zina harufu ya ndizi, zote kama ni chungwa lina harufu ya chungwa ile ile, ina utamu ule ule, lina maji kama ni chungwa, kama ni ndizi nayo ina utamu ule ule. Sasa ili tunda la Roho, ili Roho Mtakatifu tunda lake liwe limekamilika kuliwa, liwe limekamilika kuliwa, liwe liko ndani ya mtu aliyeokoka, linatakiwa liwe na vipisi vyake vyote vingapi? 9. Amen.
Amen.
Vipisi vingapi?
9.
Vipisi 9. Hili ndo tunda la Roho. Asikudanganye mtu kwamba ana Roho Mtakatifu. Leo hii watu wengi wanasema wana Roho Mtakatifu kwa sababu ya kunena kwa lugha, kwa sababu ya kuitwa Mpentekoste. Sisi wa Pentekoste sisi tunaamini mambo ya Roho Mtakatifu. Unaye? Unaye huyo Roho Mtakatifu? Kama anaye huyo mtu asikudanganye mtu. Kama anaye, angalia. Huyo Roho Mtakatifu anazaa tunda. Sio matunda, anazaa tunda. Kama anazaa tunda, tunda lenyewe likoje? Anaweza akazaa tunda, lakini tunda lenyewe likoje? Ni lile tunda lenye vipisi, lenye vichane 9 ndani. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amen.
Lazima liwe ni tunda lenye vichane 9 ndani. Vichane vyake ni vipi? Ndio hivi sasa nasema, lakini 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo. Ehe, unaangalia kama huyo ana Roho Mtakatifu, je, upendo umo?
Unakuta umo, unapigia mstari. Furaha, je, ana furaha? Unapigia mstari. Ehe, amani ipo? Unapigia mstari. Je, ana uvumilivu? Unapigia mstari. Utu wema umo? Unapigia mstari. Je, fadhili, kwenye fadhili anapatikana, ana fadhili huyu? Unapigia mstari. Uaminifu? Ehe, kwenye upole yumo, kwenye kiasi yumo. Huyu ndiye aliye na Roho Mtakatifu ndani, sio anenaye kwa lugha. Kunena kwa lugha mtu anaweza kaigiza, mtu anaweza kaigiza. Na lugha zingine wananena hata uelewi ni lugha gani. Yamkini ananena, kwani lugha ya shetani aliyoongea na Eva pale bustanini mnaijua? Mnaifahamu? Alitumia lugha gani? Kwani nani amekwambia alitumia Kiswahili yule? Au alitumia Kiarabu? Nani anajua? Kilikuwa Kiingereza au ilikuwa lugha gani? Si hatujui. Haya. Je, kila anenaye kwa lugha ananena ni lugha za malaika? Alimsikia wapi malaika? Mbona malaika alipoongea na Mariamu aliongea kwa lugha ya kawaida ambayo Mariamu alielewa kwamba anamwambia kwamba wewe utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Ni lugha walielewana pia. Kwa kuongea hivi sina maana tusinene kwa lugha mpya. Mnanielewa?
Amen.
Mimi mwenyewe nanena kwa lugha. Haleluya.
Amen.
Mimi binafsi nanena kwa lugha na napenda kufanya hivi. Lakini hicho si ndicho kinachoweza kikakudhihirishia kwamba kila anenaye kwa lugha amejazwa Roho Mtakatifu. Palipo na Roho Mtakatifu pana tunda. Na hilo tunda sio tunda tu. Si tumetoka tumesoma na tutakwenda kuona tutakapofika kwenye tunda la mti. Kuna si kila tunda lililoko linakuwa ni la Roho Mtakatifu. Linaweza likawa ni tunda la ndizi linatoka kwenye mdizi, kwenye mgomba. Kama ni tunda la chungwa litatoka kwenye mchungwa. Kama ni tunda la embe limetoka kwenye mwembe. Haiwezekani mparachichi ukazaa pilipili. Kama ni pilipili zitatoka kwenye mpilipili. Sasa matunda ya Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu kama tunda la Roho Mtakatifu lenye vipisi 9 linajitegemea, na ili ujue kwamba huyu ni Roho Mtakatifu, vyote vinaenda kwa pamoja. Huwezi ukalikuta eti chungwa limeiva, eti limeiva liko upande jamani. Nafuu ya ndizi kwamba walipita ngedere wakakwanyua vichane vingine inaweza kuiva, lakini sio chungwa. Halo.
Amen.
Chungwa limefunikwa na ganda moja. Limefunikwa na ganda moja. Vile vipisi vinatofautiana majina, vinatofautiana kazi, vyote vimefungwa na ganda moja. Ganda la Roho Mtakatifu limevifunga vyote, limefunga vile vichane vyote: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole, kiasi, vyote yote 9. Yale tuseme vichane sasa. Vile vichane vile vyote 9 viko ndani ya tunda moja ambalo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukilikuta liko upande, mtu ameishia labda pengine mambo matano. Kwa mfano, ukamkuta mtu yeye ana upendo, ana furaha, ana amani, ana uvumilivu, ana utu wema. Basi ameishia hapo. Hana fadhili, hana uaminifu ndani, hana upole, hana kiasi. Kiasi ni nini? Kiasi ni namna ya mtu kujicontrol. Yaani kiasi si kwamba mtu wa kuzidi. Sio mtu wa kuzidi wala sio mtu wa kupungua, ni balance. Haleluya.
Amen.
Balance. Kwa maana ya kwamba mtu mwenye kiasi katika kila jambo si mtu aliyepitiliza wala sio mtu aliyepungua, yuko size. Kwa hiyo haiwezekani kabisa ukamkuta mtu ana mawili tu alafu anasema nimeokoka na nina Roho Mtakatifu. Kama mengine hayo yamepungua, huyu hana tunda la Roho Mtakatifu. Hana tunda la Roho Mtakatifu. Hili tunda huwezi ukakuta huku pilipili, mara huku kimegeuka kimekuwa kiazi. Hata viazi navyo kikiwa kiazi kitamu ni kitamu tu. Hakiwezi kikabadilika kiazi kitamu. Unakula unakula unakula, ukishafikisha hapa tayari kimeshakuwa ni nani hiki kiazi kiazi mviringo.
Ni kiazi mviringo kina ladha yake, kina harufu yake, ni kiazi mviringo. Kiazi kitamu nacho kina ladha yake. Sawa wapendwa?
Amen.
Kwa hiyo mpaka hapo lazima ujue kwamba mtu yeyote ukitaka kuangalia wewe na Roho Mtakatifu, unampima, zijaribuni hizo roho, unaangalia kwenye haya matunda, kwenye hili tunda la Roho. Hili tunda la Roho linazaliwa kwake, linazaliwaje? Linavyo vipisi vyake, lina vichane vyake vyote tisa. Kama halina vichane vyake vyote tisa, maana hawezi kama ni chungwa haliwezi kuiva, linakuwa limeshakatwa katikati, limepasuka, huku limekauka, huku limepasuka hivi, lazima litaoza. Itakuwa ni roho tofauti, roho bandia. Nimesimama sana hapa kwenye hili tunda la Roho, na hili nimekwambia ni tunda la ngapi? La nne katika mfululizo wa haya matunda saba. Lakini tunda la tano tunalikuta Paulo analizungumzia kwenye Warumi 15:28. Warumi 15 mstari wa 28. Warumi 15 mstari wa 28. Hapa alikuwa anataka kuwapandia tunda la utoaji. Tunda la utoaji. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nasoma. Basi nikiisha kumaliza kazi hiyo na kuwatilia muhuri tunda hilo, nitapita kwenu kwenda Spania. Naurudia. Basi nikiisha kuimaliza kazi hiyo na kuwatilia muhuri tunda hilo, nitapita kwenu na kwenda Spania. Sasa ili uelewe vizuri hapa, natakiwa uisome hii sura yote. Alikuwa anazungumzia namna ya kuwaimarisha hawa watu kwa njia ya utoaji. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili ni tunda linajitegemea. Tunda hilo, hasemi matunda hayo, tunda hilo. Sasa hapa waweza kusoma hii sura, waweza ukasoma hii sura hasa ukianzia hapa mstari wa 22 ukasoma hapa utaweza kugundua, lakini kwa kuwa nakimbizana na muda hapa nimekuonyesha kwamba kuna tunda ambalo Paulo alikuwa anawatilia watu wa Rumi, anawaambia atakapopita kwao na kuwatilia hilo tunda, awatilie hilo tunda wakae nalo na kulitia muhuri, kulithibitisha, kuonyesha limekuwepo kwao hilo tunda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hasa ngoja nikimbie twende tunda la mti. Hili ndo matunda ambayo nikiongea hapa kila mmoja anaelewa. Kila mmoja anaelewa, maana hata mtoto mdogo, hata watoto, chakula cha kwanza kabisa ambacho wanapenda ni matunda, mara machungwa, mara mananasi, mara sijui maepo. Ni matunda ya miti hayo. Yote kwa ujumla wake kama yalivyo ni tunda moja. Si yanatoka kwenye mti, ni tunda la mti. Ila aina tofauti tofauti, lakini ni matunda ya mti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mathayo 7:19. Naomba usome hapa. Mathayo 7:19. Nasubiri kusikia.
Mathayo 7:19 nasoma.
Amen.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Haya, rudia tena kwa sauti ya kusikika.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Amen. Biblia inazungumzia sasa kitu kingine ambacho huwa kinazaa matunda. Nasema niurudie na mimi pia kwa sauti vivyo hivyo. Au mimi nianzie 18. Naanzia 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Kila mti usiozaa tunda, sio matunda mazuri tu, tunda zuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanzia juu makusudi ili kusudi muweze kuelewa, kwa maana ya kwamba miti huwa inazaa matunda, yawe ya muembe, yawe ya mparachichi, yawe sijui ya mti gani, mti wowote, yote hayo ni matunda ya nini? Ya mti. Matunda ya mti hayawezi yakabadilika kuwa matunda ya roho, yatabaki kuwa matunda ya mti. Na hayo hayo matunda ya mti, si kila matunda ya miti tunakula yote. Huu ni mfano, ndio maana Mungu aliweka matunda ya miti. Matunda ya miti wapendwa, ni matunda yote tunakula. Kuna matunda ya miti mingine hatuli. Hata kama ya miti inayoliwa tu, kuna mengine miparachichi mingine huwezi kula. Ni mparachichi lakini unakuta watu wanasema parachichi hili lina maji au lina kamba au ni baya, halifai kwa kuliwa. Lakini ni tunda lile lile, ni parachichi lile lile. Lakini niende mbali zaidi kwamba matunda ya miti, kuna matunda ya miti mingine ambayo Mungu aliumba sio ya kula mwanadamu. Wewe ukila mwanadamu, kwako wewe ni sumu. Pengine Mungu aliumba ni ya kula ndege. Ndio maana hata Adamu alipewa matunda ya kula na alikatazwa matunda ya kula. Kwa hiyo hivi somo hili nazungumzia habari za mambo ya rohoni. Katika matunda yote niliyoanza, kuanzia tunda la haki ni tunda ambalo unatakiwa kula wewe. Tunda la midomo unatakiwa liwepo katika midomo yako, uwe na tunda la midomo lenye kuliungama jina la Mungu. Alafu tunda la nuru unatakiwa uwe nalo, usiwe na matunda ya giza. Alafu tunda la Roho lenye vipisi vyake vyote 9 uwe nalo wewe. Tunda la utoaji uwe nalo. Sasa hili tunda la mti ambalo tumesoma sasa kwenye hii Mathayo 7:19, hili ni mfano tu wa kuonyesha kwamba kweli matunda yako. Hivi leo tungekuwa tunazungumza matunda kama hakuna miti inayozaa matunda, mngeelewa? Hata kwamba Mungu alipanda bustani ilikuwa na matunda, kingekuwa ni kitu fulani ambacho kingekuwa kama methali, si ndio? Ingekuwa ni misali moja ambayo ni kitendawili. Lakini Mungu aliumba matunda ya miti, miti izae matunda ili muweze kujua. Tukizungumza matunda ili isiwe lugha ngeni, iwe ni lugha ya kawaida kuona kwamba kumbe kuna matunda. Lakini matunda hayatoki kwenye miti tu, yanatoka kwenye vitu vingine. Ndio maana hapo unaweza ukaona kumbe haki nayo ina matunda, kumbe midomo ina matunda, kumbe nuru ina matunda, kumbe tumbo lina matunda, kumbe utoaji una matunda. Unajua penye utoaji pale niliruka, sikufafanua sana kwamba tunda la utoaji, unapotoa jamani, kuna kitu kinaweza kikazaliwa kwa mtu ambaye ni mtoaji. Yeah? Unapokula tunda la utoaji unaweza ukazaa kitu, sio? Unaweza ukaishi. Maana matunda haya unapokula unakula ili uishi kiroho. Ni matunda ambayo unatakiwa ule ili uishi kiroho. Mtu ambaye hawezi kula matunda haya kiroho si hai, amekufa. Haya matunda mengine, si zungumzii tunda la mti tu. Haya matunda mengine, matunda ya miti nayo, ndo maana hata wenzetu upande wa afya wanahamasisha kwamba mle matunda, sijui ndani ya matunda, wanahamasisha sana ulaji wa matunda, si ndio? Kwa ajili ya mwili. Kumbe hata mwili nao una mahitaji kwa ajili ya matunda. Sasa roho je, nayo inahitaji matunda? Hata sijasikia. Mwanangu Lea. Roho inahitaji matunda? Roho inahitaji matunda kama vile ambavyo mwili unahitaji matunda. Halo.
Amina.
Unajua kama roho nayo inahitaji matunda? Eh? Kama matunda ya kawaida haya, watu wanashauriwa kwamba wale wengine mpaka wanasubiri daktari akamshauri kula matunda. Huu unakula kula matunda na nini na nini kwa ajili ya afya ya mwili.
Sasa leo hii tunashauriwa rohoni, tunatakiwa kula matunda. Yapo matunda ya kula kiroho. Matunda gani? Tunda la haki, tunda la midomo, tunda la nuru, tunda la roho. Hiki ndicho chakula cha mtu aliyeokoka. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amen.
Ndicho chakula cha kiroho cha kitakachomfanya mtu aishi kiroho.